Oh, Valentine nini? Sasa rafiki yangu ukiwa wewe hujaambiwa chochote mpaka sasa hivi, hata hujasikia kwamba baby Valentine.
Hujaidiwa chochote.
Ah, hapo ndugu yangu hapo. Ah, tu. Bwana wino mzito sasa hivi ndio saa wake mzuri. Asante sana kwa rafiki zangu ambao bado mko nasi. Sasa mambo yako hivi. Mzito. Kwenye wino mzito taarifa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye magazeti vile vile, na moja jambo ambalo limetrend mchungu ama jambo ambalo lilikuwa kubwa pia ukipita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ni kauli mbalimbali alizozungumza ama tunasema hotuba, yes, ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameizungumza hivyo jana wakati wa uapisho kwa viongozi mbalimbali ambao aliwateua hivi karibuni, sio?
Hotuba.
Walishuhudiwa pale makatibu wa wizara mbalimbali, mabalozi, yuko pia waziri, sio? Kwa hiyo katika uapisho amezungumza masuala mbalimbali, na ukipita kwenye mitandao pia unakutana nayo, lakini vile vile nimeona hata kwenye magazeti mbalimbali. Hapa gazeti la Nipashe limeandikwa Samia washangaa wanaofikiria tofauti uteuzi anaofanya. Watu wanafikiria tofauti.
Na maneno yamekuwa mengi.
Maneno mengi. Inakuwaje?
Kwa nini huyu sio yule?
Bwana inakuwaje kateuliwa waziri hapa na nini? So mimi si alizungumza, si ndio? Tutaisikia pia. Lakini nimeona katika gazeti la Habari Leo wenyewe wameandika Rais Samia ataka kasi mabadiliko, aagiza vikwazo uwekezaji viondolewe, lakini asisitiza ongezeko fedha za carbon, nchi jitegemee dawa. Vile vile bwana kwa gazeti la Mwananchi kuhusiana na taarifa hiyo na wenyewe wameandika bwana, nyuma pazia panga pangua ya Rais Samia. Imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili nyuma pazia. Bwana, kuna kitu nyuma pazia.
Nini kinachosababisha?
Sasa gazeti la Mwananchi wenyewe wamesema ni nyuma ya pazia.
Pazia.
Kwamba panga pangua, nyuma ya pazia kuna kitu gani? Umeona bwana eh? Lakini ukitazama kwenye gazeti la Uhuru na wenyewe, nondo za Rais Samia akiwaapisha viongozi, asema mabadiliko yanalenga kuongeza kasi za utekelezaji majukumu ya taifa na kuimarisha uwajibikaji. Aliwataka aliowateua kufanya kazi kwa bidii na uaminifu kutekeleza dira ya taifa 2050. Iko hapo na kuna habari picha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Balozi Waziri Salum kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara jana Ikulu Dar es Salaam. Ile title balozi haitatoka, sio?
Haitatoka.
Baada ya kuchaguliwa.
Na balozi nataka kuteuliwa.
Eti kuchaguliwa, no, tuweke sawa, kuteuliwa.
Na balozi usomei.
Yes.
Balozi ni cheo ambacho nakupa Mheshimiwa Rais
Nenda kaniwakilishe katika nchi fulani.
katika nchi fulani. Kwa hiyo balozi ni hadhi ya juu ambayo Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake anakupatia.
Hadhi anakupatia.
Na kazi kubwa ya balozi ni kwenda, cha kwanza kwenda kuiwakilisha nchi.
Ndio.
Cha pili kwenda kumwakilisha Mheshimiwa Rais ambaye amekutuma. Lakini cha tatu kwenda kulinda na kusimamia na kuendeleza maslahi ya Tanzania kwenye nchi ambayo mfanyaje umetumwa huko.
Ndio. Sasa unafanya au ufanyi ni wewe, si ndio? Yani wewe uliopelekwa kule. Tunaona kwa mabalozi wanaopiga mwingi sana.
Sana sana.
Wanatu connect na mataifa mbalimbali.
Wanatekeleza dhana ya diplomasia ya uchumi.
Kuna bwana, kuna wako wengi of course tuwape kongole, lakini kuna ila wako ambao pia hawafanyi. Si kwa hivyo? Wako wanaofanya kongole, wako hawafanyi. Yaani kuna nchi unaweza kujiuliza tunaye huko?
Tuna mwakilishi huko.
Lakini sitaki kuingia huko. Ila kuna yule jamaa, kuna mheshimiwa balozi mmoja hivi. Kwa haraka haraka naweza kataja wawili, tuseme tunapendelea. Jamaa yule mheshimiwa anajitahidi sana kutuconnect. Mara kidogo utasikia kumetengenezwa fursa kati sijui ya Komoro na Tanzania. Kidogo mara utasikia sijui kuna nini yani?
Na umejenga hoja nzuri sana. Unajua cha msingi ni kufanya identification sawa of opportunity.
Ndio.
Yaani kutambulisha fursa za kule.
Kutambua zile fursa za kule, kutambulisha bwana huku kuna fursa fulani.
Kwa sababu ipo hivi, unajua sera ya mambo ya nje ni muendelezo wa vipaumbele vya ndani kwenye taifa ambao mheshimiwa balozi ametumwa kwenda kuwakilisha.
Ndio.
Yaani unaangalia kwa mfano vipaumbele vya Tanzania kuna biashara ni vipi, kuna viwanda, kuna elimu, sawa, kuna uwekezaji.
Ni nini? Yes. Ni kitu gani?
Sasa unapoenda kule wewe kazi yako ni kubainisha. Na ndio maana Kuna kitu kimoja kinaitwa DIME kitaalamu. DIME maana yake ni diplomacy, information, military na economics. Yaani mheshimiwa balozi anapoenda kwenye hiyo nchi anaenda kufanya uchambuzi wa fursa za kiuchumi, kutafuta fursa za kiuchumi kwamba huku Komoro, huku Uingereza, huku China, Nigeria, Uganda, Kenya kuna fursa zipi ambazo tukiangalia sera zetu zinaakisi vile vipaumbele vyetu.
Ndio zinaingia pale, alafu unakuja Watanzania wanapata nafasi ya
Na good enough ni kwamba serikali unajua inaendeshwa kwa miongozo na kwa taratibu na sheria.
Ndio. Ndio.
Kila wizara ina sera. Sera yetu tunazungumzia swala zima la economic diplomacy.
Ndio.
Kwa hiyo chochote ambacho unachokifanya lazima kiweze kuakisi dhana ya diplomasia ya uchumi. Na diplomasia ya uchumi tunamaanisha nini? Maana ni kwamba ni kutafuta na kubainisha fursa za kibiashara, za kiuwekezaji na kutafsiri uhusiano wa Tanzania na nchi nyingine kwenye kupata na kutafuta vipaumbele vya kiuchumi.
Sawa. Sasa Nipashe aliandika hapa ukurasa wa mbele kabisa, na kwenye mitandao pia imekuwa iki trend sana hiyo. Samia washangaa wanaofikiria tofauti uteuzi anaofanya, lakini wengine wakisema bwana wamenikera.
Ndio.
Sasa kama wamenikera, wamenisema na mimi nifanye nini? Kama wamenisema na mimi, wewe mimi ukinisema mchungu, nikaja kuambia bwana mchungu kakusema, mimi mchungu.
Kaguti, nakusudia kukupa mamlaka ya nchi hii kwenda kuiwakilisha nje, na utakapokwenda kule wewe umeibeba Tanzania yote mgongoni kwako. Kwa hiyo nadhani ukitoka hapa, naibu waziri wako yuko hapa, waziri nimemtuma, huyo hapa, wataenda kukupeleka chuoni. Nadhani kuna crash program ya wiki 2 sijui au 3. Baada ya hapo watakuwa wamejua kituo chako ni kipi. Wanakwenda kufundisha ubalozi kwanza, lakini wakati mwingine ubalozi mimi huona kama mnafanya uvivu, maana zile protocol ufundishwe sijui kifungo ufungeje, vifungo sijui kidole kikaeje, sijui ukikaa juu ya meza ufanyeje. Lakini mtu akikusema vibaya wewe usiseme vibaya, mjibu politely, kitu ambacho mi siwezi. Wakinikera mi nabwatuka tu. Nikirudi ofisini, msaidizi wangu wa diplomasia ananiambia, Mheshimiwa Kimpale, leo ulikuwa hivi. Ambia hiyo kazi yako wewe. Mimi wamenikera, wamesema na mimi nasema. Kwa hiyo utapita kwenye crash program ya kuambia ubalozi ni nini, and then tutakupangia kituo.
Yes, sasa umeona eh?
Tuchokuwa unazungumza.
Kwa hiyo ukishapewa hadhi, sawa, unaweza ukawa wewe ni afisa mwandamizi wa serikali.
Ndio. Lakini
Haujasoma kitu kinachoitwa international relation, mahusiano ya kimataifa, lakini ni afisa mwandamizi wa serikali.
mwandamizi.
Kwa hiyo what happened, unaenda kupewa crash program, kufundishwa maslahi ya Tanzania ni nini, protokoli za kimataifa, convention, recommendation, sawa, international treaty, mikataba ya kimataifa, kwa sababu sisi Tanzania sio kisiwa.
Ndio. Sawa. Ndio, tunakutana na watu wa kimataifa.
Okay, Unapoenda huko sisi maslahi yetu sisi ni yapi?
Ndio.
Sawa. Lakini je, sisi kama Tanzania vipaumbele vyetu ni vipi kwa sasa hivi? Unafahamu kwamba dunia ni dynamic, inabadilika. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vya msingi ambavyo kama mheshimiwa balozi atakiwa aweze kuvifahamu.
Lazima kwa tulichochambua kimeakisi. Safi sana Mchungu, wewe kweli mchambuzi msomi na uliobobea kwenye diplomasia za kitaifa na kimataifa. Sasa hii swala la yalozungumzwa nafikiri tutachambua pale baadaye na msikilizaji wetu aendelee kubaki nasi, lakini moja jambo ambalo pia limezungumzwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan bwana akiuhutubia mara baada ya kuapisha makatibu wakuu na mabalozi, amesema kwake bana ni jicho, akiona hatua zako haziendani na ngoma anayoipiga basi utakaa pembeni.
Sawa.
Kiona bwana wewe hatua zako Mchungu, mimi si ndo niko huku tunapiga story hivi, lakini wewe uingii kwenye mfumo, basi Mchungu inabidi unisamehe tu.
Tupishe.
Wewe nipishe.
Weka sisi tukajenga juu, na sisi ndio kuweka msingi wa utekelezaji wa dira ambayo tunakwenda kuitekeleza. Kwa hiyo niombe kila mtu akafanye wajibu wake, kila mtu akawajibike na pale anapotakiwa kuwajibika. Niombe sana ndugu zangu. Sasa mimi kwangu ni jicho.
Nani anacheza vipi? Ukiona steps zako haziendani na ngoma ninayoipiga, basi utatupisha tu pembeni, niangalie nani mwingine miguu yake miepesi ambaye anaweza akaendana na steps za ngoma ninayoipiga. Sawa ndugu zangu, nawatakia kila la heri, kazi njema.
Maona mjomba eh? Sasa mjomba wakati mwingine lazima unajua kucheza ngoma vizuri. Bwana, tuachane taarifa hiyo. Sasa nimeona taarifa kuhusiana na polisi kuchunguza aliyepigwa na mwiko. Zamani kulikuwa na ile misemo ya wahenga ile, wahenga wanaitwa kwamba
Ushakupigwa na mwiko. Bongo nikumbusha mbali sana.
Zamani wanasema bwana usimpige mwenzio na mwiko. Unazikumbuka hizo? Kimpiga mwenzio na mwiko haolewi. Kweli.
Kitamaduni zile.
Kitamaduni, achana na kitamaduni zamani unasema bwana matombo matombo huko Morogoro huko. Utasikia bwana usimpige mwenzio na mwiko. Mwiko wa kusongea ugali. Kimpiga mwenzio na mwiko atakuwa hapati mume au hapati mke.
Hapati mume.
Kama ni mwanaume kupata mke sio rahisi wanasema. Kama ni mwana anahangaika, yani unaweza kushangaa kila
Atulia anahangaika. Mwanamke wanaume wanakuja wote wanapeperuka.
wanapeperuka kumbe kapigwa na mwiko.
Kapigwa na mwiko. Da.
Tamaduni lakini enzi hizo.
Ndio.
Sasa jeshi la polisi bwana limetoa taarifa kwa umma kwamba limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na picha mjongeo inayosambaa kupitia mitandao ya kijamii wakionekana wanawake wawili wakimpiga mwanamke mmoja kwa kutumia mwiko na kumshambulia kwa maneno kadhaa kuwa kwa nini alimdhalilisha mmoja wao kupitia Facebook kuwa anaiba mabwana za watu.
Oh. Facebook hiyo.
Wewe bwana, kwa nini unatuza mwiko huo? So nani pigwa na mwiko. Sasa jeshi la polisi limetoa wito kwa yeyote anayewafahamu wanawake hao asisite kuwasilisha taarifa kwa njia anayoona inafaa na rahisi kwake ili kuweza kuwafikia na kuwakamata kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria. Hii taarifa ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi jana tarehe 9 mwezi wa pili. Mpiga mwenzio na mwiko mchungu, mambo gani bana? Kaa tandika mwenzio na mwiko, piga na mwiko. Mimi sijasema bwana. Jeshi la polisi linawatafuta wahusika. Sasa taarifa nyingine mchungu ambayo kwenye mitandao ya kijamii pia na moja taarifa kubwa sana ni kuhusiana na kuendelea kusikilizwa kwa kesi ya Lissu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kesi yake jana imeendelea, na sio jana tu, leo pia, sio leo mzigo si unaendelea kesho eh?
Chadema Maendeleo Chadema. Leo kesho.
Sawa, tawasikia hapa kesho Jumatano.
Kesho Jumatano.
Tawasikia hapa. Tawasikia. Sasa gazeti la Nipashe limeandika ukurasa wa mbele kabisa, Lissu aibua hoja tata za kesi yake, awasilisha mapya kortini yakigusa staili ya uendeshaji shauri, kuwapo mtego kisheria, magereza inamkwaza anakoshikiliwa. Hii hapa, magereza inamkwaza anakoshikiliwa. Chadema inatengwa katika haki zake. Ananukuliwa sasa hapa na mimi namnukuu sasa. Anasema, waheshimiwa majaji, leo hii ni siku 307 tangu niwekwe mahabusu. Ni miezi 10 au wiki 44 niko mahabusu. Katika siku zote hizo kesi hii imesikilizwa kwa siku 14 tu, na leo yani jana ni siku ya 15. Katika hizo siku 307 kuna siku 88 kuanzia Novemba 12, 2025 hadi leo, yani jana hiyo, kesi haijasikilizwa kabisa. Niko gerezani, hakuna kinachoendelea kabisa. Tundu Lissu mwenyekiti sasa anasema bwana, mimi niko gerezani, lakini kuna siku kesi hii imepita tu, na kuaje?
Mwenyekiti wa Chadema. Siku nyingi.
Ndio hii sasa unaona kama kuna vitu fulani hivi havielewi. Tundu Lissu sasa. Sasa mbona vitu hapa mimi?
Nimeona jana watu wengi sana walihudhuria kwenye kesi yake.
Yes bana, watu wengi sana wamehudhuria. Nimemwona mpaka alikuwa mbunge, sio Bwege maarufu kama hivyo.
Bwege, yes.
Ehe.
Alikuwepo naye pale katika kusikiliza kesi inayoendelea.
Sasa gazeti la Mwananchi na wenyewe kurasa wa mbele wameandika Lissu ashusha mapya kortini, alalamika kesi kuchukua muda mrefu, vigogo Chadema kuzuiwa kumtembelea mahabusu, kufichwa kwa mashahidi bado ni moto moto, Jamhuri yajibu mapigo. Amenukuliwa tena kama ambavyo nimemnukuu kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Habari Leo na wenyewe wameandika Jamhuri ya mjibu Lissu hoja za mashahidi, utaisoma hapo. Lakini pia gazeti nyingine limeandika kuhusiana na Lissu, utanisaidia kulitafuta kwenye gazeti hilo.
Sawa.
Umekuta? Utanipa basi. Sawa. Sasa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Rugemeleza Nshala amezungumza na waandishi wa habari kwenye viunga vile vya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo Dar es Salaam jana ile Jumatatu, akibainisha hoja tatu ambazo zimewasilishwa na mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu mbele ya mahakama hivyo jana. Na Nshala amesema katika mawasilisho yake mahakamani, Lissu amewaeleza majaji kuhusu mapitio anayopitia gerezani ikiwemo uhuru na faragha tunaita hivyo, kuzungumza na mawakili na washauri wake wa kisheria na vitu kama hivyo. Sasa tumsikie hapa alipozungumza, na hii pia wanaweza kutembelea kwenye ukurasa wa EastAfricaRadio TV pale utakutana nayo. Na kama ulivyosema tuiweke sawa mchungu. Jana imesikiliza hoja za Jamhuri katika mapingamizi na hayo yaliyowasilishwa na Tundu Lissu. Sawa bwana, ile Novemba sio? Lakini wanasema imepanga kutoa uamuzi wa mapingamizi hayo Februari 11, yani kwamba ndio kesho kama ulivyosema. Haya, tumsikie mwanasheria huyu alichokizungumza.
Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026, kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu imeitwa na imeendelea kwa upande wa serikali kuweza kuwasilisha majibu yao ya zile hoja za pingamizi ambazo wakili Tundu Lissu alikuwa ameziwasilisha. Lakini kesi ilipoanza, mwenyekiti Tundu Lissu aliomba kuwasilisha hoja tatu za msingi kuhusiana na jinsi ambavyo kesi hii imekuwa inaendeshwa, sababu kesi ya uhaini ni kosa kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 24 ibara ndogo ya ibara ya 28 ibara ndogo ya 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sasa amezungumzia jinsi ambavyo kesi hii imechukua muda mrefu, kwamba iko chini ya majaji watatu, inaelezwa kwa mfumo wa mikutano au wa session, ambao kwa kweli ukienda na mfumo huo unasababisha kesi ikae muda mrefu. Ameweza kueleza kwamba tokea ameshikwa ile tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 mpaka hivi leo ni siku ya 307. Sasa kesi hiyo imedumu kwa huo muda mrefu sana. Lakini katika siku zote tokea kesi ilipokuja letwa mahakama hii, Mahakama Kuu, amefanikiwa tu kusikilizwa kwa siku 15. Sasa ni kwamba muda mrefu sana umetumika bila kesi yake kusikilizwa. Na tokea tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2025 mpaka hivi leo ni siku 87 ambazo zilikuwa zimepita, 88 samani, ambazo kesi yake ilikuwa haijafanya nini, haijaitwa. Kwa hiyo amesema utaratibu huu sio mzuri, maana yake unasababisha matatizo. Kingine amelalamikia mfumo wa magereza wa kuzuia mawasiliano yake na mawakili na ndugu. Kwanza tokea tarehe 12 ya mwezi wa 11 imekuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kukutana na mawakili bila usiri au bila ile faragha inayotakikana, kwamba sheria zile kanuni za magereza zinaagiza kwamba mfungwa anapokutana na mawakili, nazungumzia mfungwa maana ya kwamba mfungwa aliyefungwa au mfungwa ambaye ni mahabusu, anatakiwa aweze kuzungumza na wakili wake akionekana mbele ya maafisa wa magereza ama askari wa magereza, lakini bila kusikiwa. Lakini sivyo ambavyo imekuwa tokea tarehe 12 ya mwezi wa 11 2025 hadi hivi sasa, hiyo haki amepokonywa. Kwa hiyo alikuwa anaiarifu mahakama iweze kuchukua hatua za msingi.
Bwana, hayo ndio ambayo yamejiri na tumepata kuyasikia kwa namna hiyo. Muda sio rafiki sana, lakini tumeelewa bila shaka kile ambacho kimezungumzwa hapo mchungu, sio?
Kabisa.
Lakini pia nilimuona makamu mwenyekiti alizungumza, unajua John Heche na yeye mwaga ya kwake pale.
Kuhusiana na swala mbalimbali na nini. Moja jambo ambalo umelizungumza Heche, John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, bara, tumalizie bara, sio?
Taifa.
Hili hapa, alafu tuondoke zetu sisi.
Na wengine wanashangaza sana wanaosema hivi, wanasahau kwamba mwenyekiti Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Wakati ule mwenyekiti Mbowe alipokuwa gerezani, yule anayesema hayo mambo ni mwanasiasa gani na mwanaharakati gani alikuwa ananufaika na Mbowe kuwa ndani? Haya masharti ya kutishia kufuta chama au kufanya si vitendo vya aina gani ili tukubaliane na masharti yao, wanajidanganya sana, wanadili na watu tofauti kabisa ambao hawawajui.
Kisa bwana chama anasema John Heche kinataka kufutwa. Si wanasema bwana kwamba Chadema bwana vitu mtafute bwana John Heche. Yeah, story bwana hapa. Nataka kufuta chama bwana. Chama nataka kuwa bye bye. Kwa mujibu wake, lakini sio kwa mujibu wangu wala nini. Mimi nikushukuru sana, tukushukuru sana.